Habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unafika katika chaneli yetu, basi na kuomba uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa vipande kuanzia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho, hivyo ungana na mimi uweze kupata hayo maarifa. Malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kukamilisha somo lako la ubuyu wa vipande au pishi lako la ubuyu wa vipande, lazima uwe na sukari, pia lazima uwe na rangi. Rangi inategemea na unapendelea rangi gani au wateja wako wanapenda rangi gani hasa. Kitu kingine lazima uwe na unga wenyewe wa ubuyu, unga ambao ni msafi, unga inabidi uweze uwe umeuchekecha, sawa. So unga mwingine unakuwa na mchanga, unakuwa na vipande vipande, hapana, inabidi uwe safi yani. Sasa tukishafika jikoni, kwa maana unachokifanya unachukua sufuria lako, unaweka maji ndani, then utakuja kuweka kuongeza rangi, sawa. Kwa hiyo na issue ya rangi nilishaongelea, kwa maana ni rangi kiasi gani, I mean ni rangi aina gani ambayo unapendelea kuitumia au wateja wako rangi gani ambayo wanapendelea kuitumia. Rangi ambazo labda zinabamba sana huwa ni labda ni rangi nyekundu pamoja na kijani. Mimi leo nikaamua kutumia rangi ya njano ya kutest kama kujaribu hivi nione watu wanaitikia vipi. Kwa hiyo na of course ilikuwa safi kabisa. Kwa hiyo na wewe unaweza kujaribu kutumia rangi tofauti ili kuweka tofauti pia. Then utakuja kuongeza sukari. Ukishaongeza sukari unapaswa kukoroga, lengo sukari yako iyeyuke, iyeyuke kabisa. Kwa hiyo unapaswa kuendelea kukoroga, utakuja kuacha pale tu utakapohakikisha kama sukari yako tayari yote ile tayari imeshayeyuka. Unaona imeshayeyuka katika ile maji au katika shila yetu, then utakuwa na unaacha kidogo, alafu unasubiria iweze kuiva au iweze kuchemka hivyo. Kwa hiyo ikishakuwa tayari utachukua hatua zingine ambazo zinafuata. Tunayo madarasa mengi sana ambayo tunafundisha. Tunayo darasa la ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, kashata za karanga, sijui vijora vya batiki, sabuni aina zote, sabuni za tiba, sabuni za maji. Ukiwa umependelewa na magrupu yetu, basi unaweza kuja kule WhatsApp ukachukua namba hapo, ukasema naomba muongozo labda wa ubuyu wa vipande, ukajiunga na wanafunzi wengine kule, mkabadilishana idea tofauti tofauti, unaona? Kwa sababu unavyokuwa wengi katika darasa, basi inakuwa mnabadilishana idea, huyu kwa huyu utapata hiki, kule utapata kingine. Sasa shila yako ikishakuwa tayari, ambayo hatua ambayo inafuata, utaepua sufuria lako chini, then utakuja kuweka unga wako, utaendelea kukoroga hivyo. Hapo nilikuwa nazungumzia madarasa ambayo tunayo kule, kwa maana madarasa yako mengi sana. Kwa hiyo kama utakuwa unapendelea kujifunza kwa njia ya online kupitia WhatsApp, utaweza kuja kule ukapata darasa ukaweza kujifunza zaidi, sawa eh? Walio wengi wamekuja kule na wanapata maarifa, kwa sababu waliangalia YouTube akasema teacher nataka kuongeza maarifa, akaja kule wakajifunza zaidi. Sasa hivi wanapata uzoefu kutoka kwa wengine ambao wanapika kwa wingi na wao wana adapt hiyo tabia. Kwa hiyo wanafanya kazi, wanafanya biashara, wanapata kipato. Na wewe kama utakuwa unapendelea, basi karibu sana darasani, utaweza kujifunza zaidi na kujifunza mambo mengi sana, mambo mengi sana, sawa eh? Tuna madarasa yetu kule WhatsApp, magrupu yetu tunafundishana kule. Utakuwa unaweka unga unakoroga haraka haraka, lengo la kukoroga haraka haraka na kwa muda kidogo ili kufanya ubuyu wako uweze kuwa laini, sawa? Lazima uwe laini. Na inakuwa inapendeza zaidi kwa maana utakapokuwa umeukata ubuyu wako na kwanza unakuwa umeshakauka, umevimba, unamumunyuka vizuri, pia unakuwa soft, unakuwa soft kabisa. Yaani kiasi kwamba inakuwa inapendeza. Kwa hiyo hata wewe unaweza kufanya hivyo. Vitu vingine hivi ni simple sana, kwa maana ni uthubutu tu ndio ambao unahitajika, na wewe unaweza ukafanya na ukafanya ikawa biashara yako kubwa sana, unaona? Ikawa biashara yako kubwa sana, unaweza kwa bei ya jumla, unaona? Labda vipande 10 labda vipande 20 unaweza kwa 1700 inakuwa vizuri zaidi, au 1500 unakuwa unamwachaka faida kidogo yule ambaye anaenda kuuza rejareja. Be positive, ujasiriamali unalipa. Tuwe watu wa kuthubutu, tusiwe watu wa kulalamika. Wajasiriamali huwa hatulalamiki. Tunavyoona fursa, tumeipenda fursa, tunajifunza ile fursa. Kama kunahitajika kujifunza unajifunza, kama kunahitajika labda kuingia moja kwa moja unaingia moja kwa moja, then unafanya kazi. Huo ni ujasiriamali wa kitu chochote kile, sio tu ubuyu, yani kitu chochote kile, hata kama biashara. Ya, unapaswa kuwa positive sana ili uweze kufanikisha, ili uweze kutimiza malengo. Nikishakoroga tayari na mimi ni tayari, then nitaweka katika sahani langu au tray ambayo nimeipaka mafuta ya kula. Halafu nitaanza kugonga gonga ili kuweza nitanyanyua ile sahani au tray, then nitagonga gonga chini. Lengo la kufanya hivyo ni kufanya ubuyu wangu uweze kusambaa na pale juu uwe flat, sawa? Niwe natengeneza fatness pale juu ili ubuyu wangu uonekane kuwa soft. Wakati nitakao kuja kuukata, basi Nipate vipande ambavyo viko smooth pale juu na vile vinavutia wateja waweze kuenjoy wakati wanakula ubuyu wangu. Hivyo hapo nishakamilika, nikasubiri dakika kadhaa tu ubuyu ukauke, then baada ya kukauka ubuyu wangu nikaja kuukata. Sasa hapa napozungumzia kukata, kuna utofauti, unategemea unakata vipande vya ukubwa size gani, hivyo inategemea na soko lako. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante sana, thank you for watching, bye bye.